How many acres is this Two Rivers?
I'm not sure, but it's so big.
It's so very big, very huge.
Yeah. It's like a mall within a mall. Yes.
Watu wakuja Nairobi, wakuje city.
Yeah.
Yes.
Hakuna mtu ananga historia ya kutoibiwa simu Nairobi. Nataka unielezee ni nini ilifanyika haswa, kwa sababu ni kama Nairobi huwezi hepa kabla.
So unajua bwana, nilikuwa kwa gari, unaona kwa gari mini pass. So nilikuwa na keti chini.
So guys, there is a long time friend of mine ameingia Nairobi leo na nataka tuongee na yeye kidogo tuone venye kuta happen.
Na ni mara ya kwanza. Eh?
We have an interview tuongee kidogo about life. Yeah, and leo jamaa bana is enjoying his time here.
Kabisa bwana, mambo ni smart.
Na mambo ni full line.
Bwana. Mambo ni kala kala.
Eh, mama. This is Two Rivers bana. Eh?
Hapo angalia kule, angalia kule, angalia angalia kule, angalia kule.
Wapi mzee? Eh. Very nice.
Very nice.
Kids are having fun.
Wow.
Huh?
They are enjoying themselves, my friend.
Look at that.
Yeah. Look at that, amazing.
What?
Look at that, look at that.
Jesus Christ.
Huh? Wow.
This is Two Rivers.
This is spectacular. This is spectacular, eh?
Yeah? Yeah?
Yeah? Spectacular, my friend. Oro ngorani ojeba. Yeah.
Let's...
Supermarket.
Sasa ndugu yangu, unajua mimi najuanga kitu moja Nairobi.
Yes.
Hakuna mtu ananga historia ya kutoibiwa simu Nairobi.
Ai, mimi leo mimi
Mimi niliibiwa mara ingine. Nataka unielezee ni nini ilifanyika haswa, kwa sababu ni kama Nairobi huwezi hepa kabla.
So unajua bwana, nilikuwa kwa gari, unaona kwa gari mini pass. So nilikuwa na keti chini. Sasa wakati nilikuwa na keti chini, nikapigiana nyumbani, nimefika hapo. Sasa nikaenda tu like 30 minutes, 30 kilometer, 30 meters. Simu ikapotea.
Like ulikuwa umekaa hivi kwa gari ukapiga nayo
Nilikuwa nimeketi kwa gari nikapiga nayo na alafu tukaenda 30 meters.
like huku hakikisha imeingia kwa mfuko.
Sikuhakikisha kutoka hivi wakaniambia shuka, shuka, gari inaenda. Nikarealize simu imeenda. Ai bwana.
Karibu Kanairo, karibu Kanairo.
We, karibu bwana, nimeshangaa bwana.
Yeah.
Alafu to make the matter worse, hiyo jamaa alikuwa bado ana nini simu bwana. Mpaka anashika simu yangu bwana. Nikipigia ndio anakata, mwingine akipiga anashika. Nikaenda sasa Safaricom, nikaenda kwenda Safaricom kublock hiyo namba.
So umesha block kila kitu na hata ile haikutel umefanya.
Ni kurenew. Kurenew. Iko bado. Ndio nataka nishughulikie.
Na si wataiba pesa ndani mzee.
Hakuna wawezi. Hawajui nini. Yes, ya kata hiyo sasa hiyo.
Dad, how are you, my friend?
I'm very, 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 I'm very, very fine. Eh?
Yeah.
Long time, long time.
Long time.
In fact, you are my deskmate. Eh? You are my deskmate, a very great friend of mine. Eh?
So I was just telling myself, if this guy is going to come to Nairobi, I need to come and see him, like personally, even today.
Yes. And unajua, yes, no, unajua, my friend, eh?
Yeah.
This is my first time coming to Nairobi City.
What?
It is very true.
It's your first time to the city.
This very first time, first time, first time.
So tell me kidogo about your experience and how you love the city.
So for me, what I can say about the city, kwamba in fact vile nilikuja kwanza, I was very happy about the city because the buildings, very tall, tall buildings I've ever seen ever since I was born.
Yeah. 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 Yes. Yeah. Yes.
This is my first time seeing them. Secondly, Nairobi City, Kanairo.
Nairobi. Kanairo.
Secondly, yani the people in the streets, very many people, business going on there.
Yes. Yes.
Nikakwambia watu wanajituma, watu wanajituma, my brother.
This is not Eldoret City. This is not Nakuru.
This is not Nakuru, this is not Iten, capital city.
This is the capital city of Eastern and Central Africa.
Exactly. Where we have many people from different communities. Niliona mpaka nikaona Wajaluo wanapiga biashara.
Yes.
Nikaona Wakikuyu wanapiga biashara. Na mimi nikwambie kitu moja, my friend.
Yes.
Kuna hawa watu ambao wanajiita hustlers wa Kikuyu.
Yes.
Nakwambia wanapiga biashara mpaka asubuhi. Niliona mimi mwenyewe, nilishuhudia.
Wakikuyu, yani uliingia hapa jana saa ngapi?
Mimi nilifika hapa, niliingia hapa mida ya saa ngapi? Saa 5 ya usiku.
Saa 5 ya usiku.
Na hapo sikuwa na pahali ya kulala, nikaamua tu kukaa kwa gari.
Ukakaa kwa gari mpaka asubuhi.
Kuangalia tu hapo, nikakaa hapo Moi Avenue, opposite Moi Avenue.
Yes.
Nilikuwa naangalia tu. Lakini nikakuja kurealize watu wana hustle, my friend. Watu ambao tuko sasa, mimi nimekuja kurealize ambayo my brothers and my friends ambao tuko reserve kule.
Yes.
Watu wakuja Nairobi, wakuje city.
Yeah. So nilikuwa nataka kukuuliza kitu moja. Unajua mimi najua wewe umekuwa mwalimu na hizi siku zote tumekuwa tukiongea, umepambana na ualimu, umepambana na kazi ya kuweza kufunza wanafunzi. Ni nini imekufanya haswa leo kukuja Nairobi? Kwa sababu hata mimi ni mshangao kubwa sana. Najiambia bana, kwani pastor, hey, eh?
Kuna hapa namna gani, ndugu yangu? Hebu nielezee.
So my brother, hiyo ni swali ambalo ni mzuri sana ambayo umeniuliza kwanza, kwa sababu tulifunga shule wiki jana, nilifunga shule wiki jana. Na leo mimi nikasema hii first week, the same week, I must come to the city because I've never come there before. Now, the main reason me coming here is for touring, for adventure. So mimi nimekuja kuangalia city. Na nimekuja kuangalia city kabisa.
How have you seen the city?
Ah, it is very nice. It is very nice.
Do you like the ambience? Do you like
Ah, my friend, let me tell you, the environment, the cleanness of the city, the security now in the city is of another level.
It's in another level.
Is of another level, in another level, my friend. Nimekuambia of another level. Jana mimi nilifika hapa saa 4 na hakuna hata sikushuhudia wizi yoyote. Sasa sikushuhudia wizi yoyote kabisa. Na nilikaa nje, lakini sasa what I experienced is that the city is very cold at night. The temperature is extremely cold.
And you see we are in July, August. Normally in July, August, there's a lot of cold in the city. Yeah, even in its environs. Very cold. Kiambu, Yeah.
Kabisa.
Even Kajiado is very, very cold right now. So this is Two Rivers, bana. Welcome to Nairobi.
So ulikuwa umeniambia kwamba this place is called Two Rivers.
This is Two Rivers. I think Ni ya Kirubi.
Two Rivers.
Yeah, and if you try to even look, let's look, that's Holiday Inn, that's Victoria's what.
All right. So
very cool spaces.
Have you ever been here before?
Yes, I've been here severally.
Severally.
Yes. I've been here severally. Even this year I've been here like more than I think six times.
Six times.
Yeah.
So ulikuwa umekuja kufanya biashara ama kukuja kujivinjari ama kuja tu kufanya kutembea?
Mimi kutembea pia, Ni vizuri kutembea kwa sababu mall kama hii inatupea ile
Mandhari, eh? Mandhari ya kuvutia.
Yes, ya kuvutia, unakuja tu kuangalia watu wakicheza.
Gideon mwenyewe.
Yeah.
Ehe, Gideon mwenyewe. Sasa inafika mpaka upande ule mwingine.
Yeah. Yes, this is
All right. So how many acres is this Two Rivers?
I'm not sure, but it's so big.
It's so very big. Very huge.
It's like a mall within a mall.
In fact, me myself I have gone there. Na nimeangalia. Ah, bwana, mpaka nikapotea.
It's something else.
It is something I've never been there. I've never been in such a mall before. Mimi nataka niwaambie watu wa kutoka ule reserve wakuja waangalie, bwana.
Thank you for your experience.
Ngopkamrejo area kabisa.
Wakuje wacheze cheze huko, area iko.
Wacheze waangalie Kabisa.
Exposure.
Exposure, bwana, is very paramount.
Kukuuliza tu swali.
Yes.
Kuna mtu aliniambia if you interact with five millionaires, you become the sixth. Is it true according to you?
You see, I can agree you can be a millionaire. It can be true you can be a millionaire. Because as God says, as God says, birds of the same feathers flock together.
How many millionaire friends
So when you become friends with these people, you learn their steps, you learn how they do things.
Do you have millionaire friends?
So far so good. Eh? I don't have. I honestly don't. I only have you.
I'm not a millionaire, my friend.
Yes. But you are struggling. You are really struggling.
Yes, I know.
Yes, to earn a living.
So you believe that?
I really believe.
If you